Familia zinazokabiliwa na baa la njaa katika kaunti ya Garissa zimetakiwa kupendekeza miradi ambayo wafadhili wanaweza kutekeleza ili kutoa suluhu ya kudumu kwa ukame unaoshuhudiwa katika eneo hilo. Wakizungumza baada ya kusambaza chakula kwa familia 2,000 katika eneo la Balambala, mwenyekiti wa wakfu wa Safaricom Joseph Ogutu amesema wakfu huo unapania kuwekeza kwenye miradi iliyoanzishwa na wenyeji ili kukuza sekta ya kilimo ili waweze kujikimu kimaisha.
Tutaendelea kumobilize resources kwa sababu tunajua njaa ni janga ambayo itarudi tena baada ya miaka kadhaa, na kwa hivyo wakati mwingine tutakuwa tumejitayarisha kabisa, ili wakati mvua ikikosa, serikali itaendelea na mpango ya kusaidia wananchi.
Hii drought kila mwaka inakuja na hatuwezi kufanya kitu the same thing na to expect a different result. Kwa hivyo hiyo serikali imejitolea kuhakikisha ya kwamba mambo ya drought imekuwa addressed both short term and long term measure.
Tukiungana pamoja, sio tu kuja kutoa chakula hivi, lakini kuangalia ni vipi ambavyo uchumi wa hapa ama kilimo ama ni pastoralism itasaidia watu kuwa miaka inayokuja.
Tafuteni mradi tunaweza fanya ili every 6 years tusirudi kupeana chakula. Tuwe na sustainable projects ambazo community inaweza jiendeleza nazo.